Kaunti ya Trans Nzoia inahangaika kupima virusi vya korona baada ya mashine kuharibika kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa. Hali hiyo imewaongezea wenyeji gharama na muda wa kupata matokeo kutoka hospitali ya kaunti jirani ya Uasin Gishu.
Huku taifa likiandikisha zaidi ya watu 100,000 walioambukizwa COVID-19 kufikia sasa, kaunti ya Trans Nzoia ikichangia idadi hiyo kwa visa 787. Imebainika kuwa kaunti ya Trans Nzoia inakabiliwa na wakati mgumu kuendeleza shughuli za kupima COVID-19 baada ya mashini kuharibika. Familia hii ya Kasisi Paul Nzia kutoka kijiji cha Chepkaos inatuchorea picha kamili ya masaibu ambayo wenyeji wanapitia hapa. Baada ya Nzia kuaga dunia, wengi walishuku alikuwa na ugonjwa wa COVID-19 na hali hiyo kusababisha familia yake kutengwa na hata mazishi yake kucheleweshwa, wakisubiri vipimo kutoka kaunti jirani ya Uasin Gishu.
Jirani akatokezea akasema ametumwa akuje kwa ile boma, akuja aseme kumbe mzee hakukufa ugonjwa hii, alikufa corona. Hapo na hapo watu wakatawanyika na hata wakaleta maaskari, ikaonekana watu wakuwe tu watu wasikue zaidi ya 100.
Familia ya kasisi huyo ikipitia hali ngumu kupata cheti cha vipimo vya korona, hali ambayo ilisababisha familia hiyo kunyanyapaliwa.
Kuhangaishwa mara Eldoret, mara district, mara Mount Elgon, kuhangaishwa tuzo masiku zote hivyo tu mpaka dakika ya mwisho ndio tukapata sasa dakika ya mwisho ya kuleta mwili na kuzika.
Mashine ya kupima watu iliharibika na imekaa muda mrefu sana. Hata wakati tunapata wale watu inatakikana wapimwe, hakuna mahali pa kuwapeleka.
Ilipatikana kwamba wamefanya haya yote, familia imekuwa na stress, na ikapatikana kwamba huyo jamaa ripoti ikatoka Eldoret kwamba ana COVID-19.
Hata hivyo, akizungumza kwa njia ya simu na runinga ya Citizen, afisa mkuu wa idara ya afya kaunti ya Trans Nzoia, Norbert Msundi, amesema tayari mashini hiyo imekarabatiwa na wanatarajia kurejelea shughuli zake kabla ya wiki ijayo. Wakazi wa eneo hilo wanalazimika kuelekea hadi mjini Eldoret ili kupata vipimo vya COVID-19, swala ambalo linachelewesha matokeo yao. Collins Shitiabai, runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.